Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kuna matukio mengi yanaendelea kuonekana ulimwenguni. Baada ya Chile kuteketea kwa moto mji mzima, tunaona tukio la Palestina Gaza, Yesu aonekana katika mawingu. Yesu ameonekana kwenye mawingu katika nchi ya Palestina. Waislamu wengi wameweza kuokoka kwa tukio hilo. Amen. Maana watu wanakufa kwa vita, hawajui namna ya kumpa Yesu maisha yao, wanakufa wengine hawajatubu, hawajui njia ya kweli ni ipi. Wakijikuta kuzimu wanabaki wanalaumu, kwa nini hatukuambiwa, wakati kila siku watu wanahubiri. Sasa Yesu mwenyewe ameamua kujitokeza kuwaonyesha, na mamia ya Waislamu wameokoka Palestina na Gaza. Yesu ameonekana huko. Amen. Sio Palestina tu na Gaza, tumeona huo mji ambao umeteketea kwa moto. Tunaona China kuna moto unaendelea kuwaka siku ya 4. Ule moto wa Chile ulianzia msituni, ulianzia porini, ukatembea kwa spidi mpaka kwenye majumba ya watu, mpaka mjini. Amen. Na huu wa China una siku 4 unatembea kutoka porini unakuja mjini. Sawa. Bwana asifiwe. Lakini angalia, nimefuatilia vyombo vya habari vya Tanzania, nimefuatilia channel za YouTube za habari, sijaona ikizungumzia kilichotokea Chile wala kinachotokea China wala matukio kama haya ya msingi na ya muhimu kwa ajili ya kuokoa roho za watu. Yaani kifupi, zile habari ambazo mimi nimekuwa nikizizungumza kila siku kuhusiana na Dar es Salaam, mifano hiyo tunaiona, lakini habari hizo hatujaziona. Sababu kama nimewatangazia kwamba Dar es Salaam itaangamia, na kabla Dar es Salaam haijaangamia, nimeona Chile mji mzima umeangamia kwa moto. Kwa hiyo unaonekana ukitangaza habari zile, maana umemtangaza nabii aliyowaonya kwenu kwamba kumbe kweli, kumbe hata sisi inawezekana, kumbe hata sisi tujitafakari. Wakitangaza wanamtangaza nabii, wanamtangaza Musa. Nasema hivi, bado hamjasema. Yaani hivi mtasema tu, yaani mpaka mseme, kipigo kitakuja mpaka mseme, yaani kipigo kitawanyoosha, yaani mtayumba sana mpaka mjue kwamba peke yetu kwa nguvu zetu hatuwezi. Twende lilipo sanduku la agano, alipo mjumbe wa Kristo. Ndio kinachotokea. Yaani ni kipigo, kipigo, kipigo mpaka mwache kiburi na kiburi kiishe. Mjue Mungu ni nani, amemtuma nani. Subiri. Kuna mtu ananiambia, bwana, kuna watumishi wanaombea taifa lisiangamie, Dar es Salaam isiangamie. Ndio walivyowadanganya wanaotapeli. Sasa kilichotokea Chile, mkajiulize, hakuna makanisa kule, hakuna waombaji kule. Yaani tu pale walipoanza kuona moto tu waanze kukemea, tunaukemea kwa jina la Yesu. Hakuna, mji mzima ule. Sikia. Sawa, katika mji wa Sodoma na Gomora walipona Lutu na binti zake wawili. Mji mzima walipona watu wangapi? Hata watano hawakufika. Sikia, Pompei, mji wa Pompei huko huko Nepal huko ulioteketea huko, walipona watu wangapi? Mtu mmoja tena Mungu na ameongozwa na Mungu akamwambia, hebu nenda kasalimie ndugu zako. Lakini mji mzima waliangamia. Maana yake uovu ni mwingi katika mji. Wale wanaojiita ni Wakristo, wanaojiita watu wa makanisa, makanisani, wengi wao ni waovu. Yaani kupatikana mtu wa haki ulimwenguni sio kazi rahisi. Kupatikana mtu aliye msafi mpaka kuketi kwenye kiti cha Mungu sio kitu rahisi. Kuwa mtakatifu sio kitu rahisi. Mnaweza tukaongea mdomoni huku, nina Mungu, nimeokoka, Bwana, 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 Bwana sifiwe.
Lakini ndani ya moyo wako hujaokoka, matendo yako hayajaokoka. Lakini unatudanganya kwenye majengo, nataka uonekane kwenye majengo kwamba na wewe unafanya ibada. Sasa je, ikiwa leo Yesu ndo anashuka, nani wa kunyakuliwa? Ikiwa Musa ameshuka, Musa amekuja na wote mmekataa kusikia kile ambacho Mungu amemwagiza. Yaani mumfuate, msikilize, mnatapaswa kufanya nini? Kujenga hekalu la Kristo. Lakini hamkwenda. Na mko wa Kristo wangapi katika mji wa Dar es Salaam? Na makanisa yako mangapi? Sasa mnategemea kwamba Yesu akija 2026 mtanyakuliwa? Yaani mimi ndo Musa, nimekuja kwenu, anakuja Elia. Sawa. Sawa. Si ndio? Kesho Yesu anakuja kunyakua kanisa. Wewe ule mkataa Musa na Elia utanyakuliwa? Hauwezi kunyakuliwa hata siku moja. Kwa sababu Musa na Elia watakuwepo kabla Kristo hajanyakua kanisa. Watakuwepo. Umeelewa? Yaani sio kwamba Yesu akishanyakua kanisa ghafla Musa na Elia wanatokeza tu kama maajabu fulani. Watakuwepo, wanakula na kunywa na nyinyi. Kama alivyokuwa Yesu alivyokuwa anakula na kunywa. Kama nilivyokuwa mimi nakula na kunywa. Lakini nani alijua? Miaka mitatu nahubiri, nani alijua kama huyu ndiye ni Musa? Lakini mimi nilijua, na ndio maana nilikuwa nakuambia kwa mafumbo, naongea kwa mafumbo. Nakwambia Tanzania ni nchi ya agano, wale manabii wa zamani watatokea Tanzania. Ninajua. Usiseme habari ya roho ya Musa, nimekwambia mimi ni Musa, sio roho ya Musa. Umeelewa? Aliyekuja alikuwa ni Yesu au ilikuwa ni roho ya Yesu? Kwa hivyo hivyo. Aliyekuja alikuwa ni Yohana Mbatizaji au ilikuwa ni roho ya Elia? Alikuwa ni Elia au ilikuwa ni roho ya Elia? Acha kujitafutia maneno ya kupindisha pindisha. Acha kujipindisha pindisha hivyo. Musa aliwahi kumuona alikuwaje? Au Biblia ilikwambia alikuwa mrefu mfupi? Musa. Au itaka aje akiwa na miaka 90, akiwa mzee? Mambo ya Mungu, mipango ya Mungu sio mipango yako. Unachotakiwa ni kupokea kile unachopokea. Ukijua kwamba huyu ni mjumbe wa Mungu, basi unatakiwa kupokea kile unachoagizwa. Amen. Ukijifanya unajua, utaungwa na jua. Mungu awabariki sana.